Ni muda muhafaka kufata matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiahwere. Kwanza muktasari wake. Mapigano makali yameshuhudia leo Jumatatu Oktoba 14 mwaka 2024 kati ya vijana wazalendo na waasi wa M23 katika vijiji vya Kashunga na Mwesu wilayani Masisi, Kivu Kaskazini. Na watu 14 wameuawa na wengine wameendelea kuuguza majeraha katika kaunti ya Garissa nchini Kenya kwa kipindi cha wiki mbili.
Wale wahalifu ambayo wanafanya uhalifu na wanaua watu bila hatia, let them face justice.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tuliyonaye katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, mjini Goma. Naam, na sasa tuanze kuchambua moja kwa moja kutoka hapa studio za MTV, tukutangazia kutoka hapa katika mji wa Goma. Tukianza na habari zetu, tuanzie na habari za huko Lubero, wakati tumeambiwa kwamba ni tangu mapema ya leo kumeshuhudiwa na mapigano makali kati ya vijana wazalendo. Mapigano haya yalilenga vikundi mbalimbali vya wazalendo katika kijiji cha Kimbulu wilayani Lubero. Tumehojiana na mmoja ya wakaaji wa Lubero ambaye sasa amehifadhi jina lake na hapa anatuelezea namna hali ilivyo kwa muda huu.
Kisha kuua mmoja wa FPP aliyetoka Masumo kwa kulipisha jeto hapa mgini Kimbulu, na wale wa bana bateseka hapa Mkimbulu wanawaza kama ni revenge ambayo hawa wanaowatokea Masumo wanafaa kwa yeye asubuhi. Tangu siku 10 huu mwezi wa 10 aliuliwa hapa ngambo ya Kariere mmoja wa wapiganaji wa FPP, na kwa muda watu wengi wanawaza kwamba hao watu wa FPP kutoka Masumo wanafika hapa mgini Kimbulu ni kufaa revenge ya huu mwenzao ambao waliua, na anamaliza siku 3 na hazikwi hapa mgini Kimbulu kwenye kilomita karibu 3 hivi kutoka Kimbulu kuendea Masumo. Hivi basi watu wako na hofu sana, na walikuwa na ngolea kwa hiyo, kwani wengi wao walikuwa nasema kabisa kuua mtu wa Kabido kutoka Masumo na anamaliza siku 3 na hazikwe, kutakuwa kitu ambayo itatokea. Na hii asubuhi siku ya kwanza risasi kabisa inagonga na oga ni wengi kabisa kwa wakazi wa hapa mgini Kimbulu karibu na Mshenene na katika mji kati, na risasi inasikilikana, kwani kuko wazalendo wengine ambao wamekimbilia ngambo ya mgini, sasa wanapigia masasi huko.
Vile vile tumezungumza naye Salomo Kaniki, mwanaharakati wa mashirika zinazotetea haki za binadamu, hapa akituelezea kuwa kuna kijana mmoja baadhi ya viongozi wa wazalendo ambaye ameuawa kwa kupigwa risasi katika mapigano haya.
Habari ambayo tuko nayo nasema kama kamanda wa wanamgambo wa Kimbulu ndiye ameweza kufariki kwa sasa kwa maeneo haya, na watu wako wanakimbia na wenye kufunga roho wako pembezoni pembezoni mwa vijiji hivi.
Naam, ilikuwa ni Salomo Kaniki, mmoja wa wanaharakati wa mashirika zinazotetea haki za binadamu barani Afrika, akiwa katika mji wa Butembo. Na tukisalia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, utafahamu kwamba ni tangu asubuhi hii ya leo Oktoba 14 mwaka 2024 hadi sasa mapigano yanaendelea katika vijiji vya Kashuga na Mwesu wilayani Masisi, Kivu Kaskazini. Vijana wazalendo wanaodaiwa kufanikiwa kuwatwanga waasi wa M23 wanaendelea kudhibiti kwa nguvu vijiji vilivyokuwa vikidhibitiwa na waasi wa M23 katika mkoa ya Kivu Kaskazini. Mapigano haya hata hivyo yamezuia usafirishaji katika barabara ya Mweso Kalembe inayopita katika maeneo inayoshambuliwa. Shughuli za shule pia zilisitishwa Jumatatu hii. Hadi wakati huo hakuna matokeo ya mapigano haya yanayotamka. Ikumbushe kwamba ni baada ya miezi takribani mbili ya utulivu ndipo kijiji cha Kashuga kimepata mshtuko wa mapigano makali kati ya kundi ya vijana wazalendo na waasi wa M23. Shirikisho la vyama vya wachimbaji madini nchini Tanzania FEMETA limeiomba serikali kupunguza kodi kutoka kwenye vifaa vya uchimbaji madini vinavyoagiza kutoka nje ya nchi. Rais wa FEMETA nchini Kenya John Bina ameeleza hayo wakati akitoa salamu za wachimbaji madini katika kilele cha maonyesho ya madini mkoani Geita. Bina amesema shirikisho hilo litaendelea kutekeleza matakwa ya serikali ikiwemo kuuza 20% ya madini kwenye Benki Kuu BOT.
Kauli moja tumekubaliana kwamba tunaenda kuuzia BOT 20% ili na sisi tukuweza kuonyesha uzalendo wetu. Lakini swala la pili, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ombi letu kubwa jingine ambao wachimbaji wameniomba, wameniambia kwamba nikikutana na wewe katika mambo ya jumla, kwa sababu madogo madogo haya yako chini ya wizara, mama yetu utusamehe kodi za vifaa vinavyoingia nchini kwa ajili ya kufanya kazi kwenye uchimbaji mdogo. Bado wachimbaji wanachimba, tunachimba kwenye teknolojia ya kisasa, lakini tunadhani kwamba tukisamehewa kodi za vifaa vinavyokuja kwenye sekta ya madini, hasa sekta ndogo, tunaweza tukaingia kwenye competition ya kidunia sasa.
Awali, naibu waziri mkuu wa Tanzania Dr. Doto Biteko amesema serikali itaendelea kuweka mazingira kwa wachimbaji madini ili kuweza kuhakikisha wachimbaji madini wanafanya kazi katika mazingira rafiki, huku waziri wa madini nchini Tanzania Anthony Mavunde akieleza kuwa tayari uzalishaji wa madini unaendelea kupanda na ongezeko. Akiwa mgeni rasmi katika mafungo ya maonyesho hayo, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji katika sekta ya madini kutokana na mchango wa sekta hiyo katika mapato ya taifa.
Tunatambua nafasi ya sekta hii katika kubadili hali za wananchi wake, hususan wachimbaji wadogo, na pia katika kukuza uchumi na kuliingiza taifa au kuliingizia taifa fedha za kigeni. Hadi sasa sekta ya madini ndio sekta iliyoongoza kwa kuliingizia taifa letu fedha nyingi za kigeni. Mwaka 2023, mwaka jana tu, sekta hii iliingiza takriban asilimia 56 ya fedha zote za kigeni zilizoingia nchini. Kwa hiyo tunapoipa kipaumbele sekta hii ni kufuatilia kwa karibu, huo ndio msingi wake, kwamba sekta hii inaingiza fedha nyingi kwenye mfuko mkuu wa serikali.
Naam, ilikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukisalia nchini Tanzania, utafahamu kwamba wakati ya zoezi ya kujiandikisha kwenye daftari la wakaazi kwa ajili ya kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana na wanawake wilayani Kasulu wametakiwa kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mtaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Trifon Odasi na ripoti zaidi kutoka Tanzania.
Wito umetolewa na mbunge wa jimbo la Kasulu mjini Profesa Joyce Ndalichako wakati akizungumza na wananchi mjini Kasulu mkoani Kigoma na kuwasihi vijana na wanawake kujitokeza kugombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwaka huu Novemba 27.
Kwa nafasi hii ni wasii akina mama, wanawake tunaweza. Kwa hiyo naomba msiwe na hofu yoyote, chukueni fomu muweze kugombea. Lakini nikiangalia vijana nyie ndio sasa hivi tena hata mambo ya kidijitali mnayaweza. Kwa hiyo ni wasii pia vijana, msisite kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea. Unaweza hata ukawa mjumbe kwenye mtaa. Tunataka akili ambayo inachangamka zaidi kuliko nyingine ni akili ya vijana.
Aidha, Profesa Ndalichako amesema mwenendo wa wananchi kujiandikisha katika daftari la mpiga kura hauridhishi na kuwaomba wananchi na watumishi mbalimbali wa serikali kuendelea kujiandikisha ili waweze kupata haki ya kuwachagua viongozi wao.
Hatujaanza vizuri, takwimu zetu haziko vizuri. Kabla ya kwenda kazini saa 2 kamili kazi hiyo inaanza, na sasa hivi zoezi hili ni la kitaifa. Ukimwambia bosi wako nafika saa 2:30 kwa sababu nimepitia kwenye uandikishaji, haitakuwa ni tatizo. Niombe sana wanaoenda shamba, wanaoenda kwenye shughuli nyingine za biashara, kabla ya kutoka. Kwa hiyo tuguswe tu na umuhimu wa zoezi na dhamira zetu. Kwa wale ambao bado, basi tufanye hivyo. Nione kwenye kata ya Murusi uandikishaji umeongezeka kwa kasi kubwa zaidi.
Kwa upande wake, mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wilayani Kasulu Bwana Gervas Lucas ambaye ameambatana na mbunge Profesa Joyce Ndalichako amesema njia sahihi ya kupata viongozi bora ni kujiandikisha ili kupata haki ya kuchagua na kuchaguliwa kwa maendeleo ya taifa.
Ndugu zanguni wananchi, zoezi tunaloendelea nalo ni zoezi la kwenda kujiandikisha ili tuweze kupata viongozi wa mitaa makini. Hivyo Ninawaomba wananchi wa mitaa.
Hata hivyo, wananchi waliojitokeza katika mkutano huo wamemwahidi Profesa Ndalichako kujitokeza kikamilifu kujiandikisha ili wasikose haki ya kumchagua viongozi bora. Mimi ni Tryphon Odas nikiripoti kutoka hapa magharibi mwa Tanzania.
Ilikuwa ni ripoti yake Tryphon Odas, mwanahabari wetu kutoka Tanzania. Kenya. Watu 14 wameuawa na wengine wameendelea kuuguza majeraha katika kaunti ya Garissa nchini Kenya kwa kipindi cha wiki mbili zilizopita kutokana na mzozo kati ya wakaaji wa kaunti ndogo ya Bagala. Waziri wa usalama nchini Kenya ametangaza eneo hilo kuwa hatari na kuliweka chini ya ulinzi. Deni Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na taarifa kamili.
Kutokana na matukio ya mashambulizi ya mara kwa mara na mizozo inayoendelea kaunti ya Tana River nchini Kenya, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ametoa tahadhari kwa wanaoendeleza mizozo hiyo ambayo kwa sasa imepelekea vifo vya watu 14 na wengine wengi wanaendelea kuuguza majeraha kwa kipindi cha wiki mbili sasa. Tishio hili la usalama limepelekea viongozi wa Kiislamu SUPKEM nchini Kenya kuingilia kati ili kutuliza machafuko eneo hilo na kuitaka serikali kuweka mikakati zaidi ya kiusalama.
Na tunasihi nyinyi, wasihi nyinyi mkomeshe kumwaga damu. Wale wahalifu ambayo wanafanya uhalifu na wanaua watu bila hatia, let them face justice. Serikali ashikwa hawa kwa sababu wamemwaga damu ambayo ni muhimu sana mbele ya Mwenyezi Mungu na muhimu sana mbele ya nchi yetu.
Wakati huo, mwenyekiti wa tume ya uwiano na utangamano nchini NCIC amesema wameendelea kuzungumza na viongozi wa jamii ili kuwahusisha wananchi kuelewa umuhimu wa amani wakati huu ambapo hali ya wasiwasi inashuhudiwa nchini humo pamoja na joto la kisiasa ambalo limeendelea kuongezeka nchini Kenya kutokana na mswada wa kumtoa mamlakani naibu rais.
Is that the way this process is shaping up, it could easily lead to conflicts between the people of the Mount Kenya area and the people from other parts of the country. This is what we are very concerned and worried about. So we feel that the Senate, in handling this matter, should do it in a way that all Kenyans will feel that it has been fair and it has been done according to the law and the Constitution.
Wakati uchunguzi dhidi ya mauaji na maafisa kutoka idara ya ujasusi wamemkamata gavana wa Tana River Godhana Dhadho na mbunge wa Hiribae Said Buya ili kusaidia katika uchunguzi dhidi ya mauaji hayo yanayosemekana kutokana na mzozo wa kijamii.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Deni Chisaka, mwanahabari wetu kutoka Nairobi, Kenya. La ziada sina, ni kwa habari hiyo kutoka Kenya ndipo mimi natamatisha matangazo yetu kwa lugha la Kiswahili, tukikutangazia mbashara kutoka hapa Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote waliokusanya matangazo haya, mimi ni Jerome Hassan Kyawere niliyokutangazia matangazo haya kutoka hapa katika mji wa Goma.